Kuwahamasisha maafisa wote wa polisi ambao wamehudumu katika kituo ama kuwahamisha maafisa wote wa polisi ambao wamehudumu katika kituo kimoja kwa zaidi ya miaka 3. Kulingana na waziri wa masuala ya ndani Profesa Kithure Kindiki, sheria zinazoelekeza muda kuhudumu katika kituo kimoja hazijafuatiliwa vilivyo. Vilevile serikali inapania kualika viongozi wa kaunti za Kericho na Kisumu ili kujadili na kutathmini suluhu mwafaka kwa mipango ya kikabila iliyoripotiwa eneo la Sondu. Mwanahabari wetu Mike Kagongo ana mengi zaidi kuhusiana na taarifa hiyo.
Thank you, Mr. Speaker, sir.
Akiwa mbele ya baraza la seneti mapema hii leo, waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki ametangaza kwamba maafisa wote ambao wamehudumu katika kituo kimoja cha polisi kwa zaidi ya miaka 3 watahamishwa mara moja.
We have given the police command a maximum of 60 days to make sure that all officers countrywide who have stayed for more than 3 years, not 5, must be transferred.
Muda usiozidi siku 60 umetolewa kwa huduma ya kitaifa ya polisi ili kuwezesha uhamisho huo, huku maafisa watakaodinda kuhama wakinyimwa mishahara yao.
In fact, the directive by the government is that any officer after the 60 days who continues to resist or for whatever reason does not move to a new station, the salary will be stopped.
Waziri huyo anadai kuwa uamuzi huo ulifanywa chini ya mpango wa mageuzi ya idara ya polisi kutokana na mapendekezo ya kikosi maalum cha marekebisho ya polisi kilichowasilisha ripoti yao kwa Rais William Ruto wiki mbili zilizopita. Kindiki pia ameelezea mipango ya kuajiri na kuwateua machifu na wasaidizi wao kujaza nafasi zilizo wazi kufuatia kufutwa kazi kwa viongozi mbalimbali baada ya masuala yao ya kisheria kutatuliwa na mahakama au tume ya utumishi wa umma.
And all other locations and sublocations where interviews have taken place, the appointments will be done within 90 days from now.
Kindiki amesema serikali katika muda wa wiki mbili itawaalika viongozi wa kaunti za Kericho na Kisumu kujadiliana na kutafuta suluhu za kukomesha mapigano ya kikabila yaliyoripotiwa huko Sondu. Kauli ya rais mwishoni mwa wiki imewafanya polisi kuchukua hatua za haraka kuhakikisha amani inarejea katika eneo la Sondu lililokumbwa na machafuko. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.
Na